Habari mtazamaji wa Love Bite, tunakutana tena katika channel yetu ya Triple Media. Kama ndo kwanza unaanza kufuatilia vipindi vyetu, basi na kuomba ubonyeze hiyo alama ambayo imeandikwa na maneno mekundu yameandikwa subscribe, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za vipindi pindi pale zitakuwa tayari basi zimeshatoka. Lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji ushauri, kuna video za mazoezi ya kubana misuli ya uke pamoja na video mbalimbali za staili za kufanya tendo la ndoa zinapatikana WhatsApp kwa utaratibu wake. Zipo, unaweza kanicheke kupitia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ili uweze basi kupata mambo tofauti tofauti katika swala zima la kuboresha tendo la ndoa. Tipa Poda bado anaendelea kukupa hamasa wewe mwanaume ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Sasa nini ambacho unatakiwa kukifanya? Ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi ni kukopi hizo namba ambazo zinapita kwenye skrini yako ili uweze kuwacheki wakutibie hilo tatizo lako. Wanawake nawapa big up. Sasa hivi wanawake wamejitokeza basi kuhakikisha wanaume zao wanakuwa katika hali ya uimara, hali ya ubora, katika hali ya kuridhishana kwenye tendo la ndoa. Changamkia nambari za simu ili uweze kuenjoy. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram unapatikana kama Mish_mapenzi, yani ni MISH mapenzi ya kawaida. Darasani leo kuna kitu gani? Leo nimekuandalia madhara basi ambayo yanatokana na mtu kukaa muda mrefu pasipo kufanya tendo la ndoa. Kwa wale ambao tayari wameshaanza tendo la ndoa, haina maana sana ama hakuna umuhimu sana kukaa muda mrefu pasipo kukutana basi na mpenzi wako kama hakuna kitu ambacho kinawazuia nyinyi kukutana, labda uwe unaumwa ama uwe uko busy kidogo na kazi ama kuna vitu ambavyo vinakubana na ukimuelezea mtu vinakuwa na tija basi. Sasa madhara gani ambayo yanapatikana pindi pale mnapokaa muda mrefu pasipo kukutana basi kwenye tendo la ndoa? Hii inaweza ikatokea katika swala zima la ndoa, watu ambao wameoana ama watu ambao wako kwenye mahusiano tayari. Ni kivipi basi pindi mkija kukutana, kitu gani ambacho kinatokea? Cha kwanza, mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa nini mwanaume anakuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka? Kwa sababu anakuwa na haraka, anakuwa na morali, anakuwa na shauku ya kupampu mashine yake. Kwa hiyo pindi akija kuingiza mashine yake hatatumia muda mrefu kufanya tendo la ndoa, kwa sababu shauku inamfanya mwanaume awahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo hayo. Lakini tatizo lingine ni uume unaweza ukalala katikati ya tendo. Kwa nini uume unaweza ukalala au unalala na kuinuka, unalala na kuinuka? Moja, wengine inakuwa na wasiwasi ama na hofu. Kwa nini? Hofu na wasiwasi inazalishwa na kitu gani? Mmekaa muda mrefu pasipo kukutana. Sasa ukija kukutana na mpenzi wako utakuwa na hofu. Je, nibadilishe mbinu ya ufanyaji wa tendo la ndoa ama atanizoea ama atavutiwa tena na mimi? Kwa hiyo vile ambavyo mnakutana basi unachangia uume kuwa unalala na kuinuka, unalala na kuinuka, pamoja na kuwa na wasiwasi katika tendo la ndoa. Pia kitu kingine ambacho kinatokana basi mkikaa muda mrefu pasipo kukutana ni uhafifu wa maandalizi ya tendo la ndoa. Kwa nini? Tutambue kwamba pindi mnapokaa muda mrefu, labda mwanaume ama na mwanamke wote mnakuwa na shauku basi ya kufanya tendo la ndoa. Sasa mnapokuja kukutana katika kitanda ama chumbani, hamtokuwa na muda wa kuandaana. Kwa nini hamtokuwa na muda wa kuandaana? Wengine wanakuwa na ile hali ya kumisiana, yani shauku iliyopitiliza. Kwa hiyo anahisi akimwandaa mpenzi wake atachelewa. Kwa hiyo yeye anaona cha kufanya ni kuvuana nguo, mwisho wa siku kupampu mashine yake. Kwa hiyo hiyo inachangia, na tukumbuke kwamba katika tendo la ndoa ni muhimu sana kufanya maandalizi, ni muhimu sana kuandaana. Kwa nini tunasema ni muhimu kuandaana? Kuandaana, faida mojawapo ambayo inatokana na mwanaume ama mwanamke kumwandaa mpenzi wako, moja, unamweka tayari kwenda na kile kitu ambacho mnaenda kukifanya. Kwa nini tunasema umweke tayari? Kumweka tayari ili kumpandisha hisia zake, isije kuwa kazi kwako wewe unakuja kufanya tendo la ndoa unakuta mwanamke anatumia muda mrefu sana afiki kileleni. Kwa hiyo ukimwandaa pia inasaidia kumfanya basi mwanamke kumlegeza ama mwanamke kumlegeza, kama alikuwa basi ana mawazo yake ama alikuwa hana hisia zile, unamfanya alegee. Na pia mwanamke inamsaidia kuzalisha maji ama uteute ambao unaitwa madii, unaosababisha kwa mwanamke anakuwa vizuri. Mwanaume ukija kuingiza uume wako hatopata Michubuko wala hatakuwa na hali ile ya kuumia ama uume kukwama. Kwa hiyo hizo ndio faida ambazo zinatokana na mwanaume kumwandaa mwanamke. Sasa yapi madhara mengine ambayo yanatokana basi mkikaa muda mrefu pasipo kukutana katika tendo la ndoa? Kingine kinachotokea ni mpo hatarini kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono. Kwa nini maambukizi? Kama nilivyosema hapo awali, mmekaa muda mrefu, mmemisiana, kwa hiyo mkija kuingia kwenye tendo la ndoa, maandalizi kwenu yatakuwa hayapo. Pia mwanaume atakuwa na ile hamu sana ambayo imepitiliza. Kwa hiyo akija kukutana na mwanamke hatatumia ile hali ya ustaarabu wa tendo la ndoa, yani kurelax, hatakuwa na hiyo hali ya utulivu. Kwa hiyo yeye ambacho atakifanya ni kutumia nguvu zake nyingi. Anahisi akitumia nguvu nyingi basi ataweza kumuini mwanamke ama ataweza kumfurahisha vizuri. Kwa hiyo vile ambavyo unatumia nguvu nyingi haujamuandaa mwanamke, kwa hiyo mwanamke akiwa mkavu, wewe ukija kumuingilia pale unaweza ukamchubua, na ukimchubua tujue kwamba kuna hatari kubwa ya kupata magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono. Kwa hiyo wanaume, jitahidini sana kama mnakaa muda mrefu pasipo kukutana, mkija kuingia chumbani niwape mbinu, msikimbilie kuanza kuvuana nguo na kuanza kupampu hizo mashine yenu. Chukueni muda hata wa kupiga stori mbili tatu labda za nyumbani, tumieni hata dakika 20 za kufanya maongezi ya kawaida. Mwisho wa siku kuna hali ambayo itakuja kwenu nyinyi, yani ile ni automatic, mtajikuta hamna stori za kupiga, kwa hiyo mtaingia katika swala zima la kuandana. Lakini usitumie yani ile mmefika mmevua nguo ametupa huku mwanze kukutana, hapana. Hapo mtakuwa hatarini kupata magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa kupitia njia ya ngono. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatokana basi pindi mkikaa muda mrefu pasipo kukutana kwenye tendo la ndoa ni hali ya kutoridhishana, hususan kwa mwanamke. Kwa nini hali ya kutoridhishana? Tutambue kwamba mkikaa muda mrefu maandalizi yanakosekana ya tendo. Pia mwanaume anakuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa nini kileleni? Kutokana na hofu, wasiwasi, mashaka. Kwa hiyo akija kukutana na mwanamke, mwanamke hatoridhika, mwanamke hatofikishwa pale ambapo yeye anataka. Ila mara nyingi sana wanaume wengi ukimuuliza anapizi bao la ngapi, anapizi bao la kwanza. Kwa hiyo bao la kwanza sio tatizo, ila zipo njia za kuzifanya ili basi kuhakikisha na bao la kwanza unalifanya kwa muda mrefu. Ni njia zipi hizo? Naomba nizitaje hizi njia, maana wengi wamekuwa wakiziuliza ni kwa namna gani ambavyo naweza nikajikomboa ili bao la kwanza nisiwe na hali ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Cha kwanza utakuwa unafanya kwa mtindo wa kupampo mashine na kutoa, yani utakuwa unaingiza na kutoa. Kwa nini kuingiza na kutoa? Unakata kiu, yani utakuwa unaonja onja. Ukikata kiu itakuwa ni mara chache sana wewe kufika kileleni kwa haraka. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya, mwanamke wako anatakiwa akusome. Wanawake, kuna namna ambavyo mnaweza mkawazuia wanaume zenu washindwe kuwahi haraka kufika kileleni. Kwa nini? Ukimjua mpenzi wako ndani ya dakika 5 ama dakika 10, yeye 5 zake atakuwa anawahi kupizi, ama ndani ya dakika 8 yeye anawahi kupizi. Ni unafanya njia ya kumsubirisha. Ukishamuhisi kwamba huyu atakaribia kufika kileleni ama ndo mida yake hii anakaribia, msubirishe kwa namna gani? Unaweza kumwambia hata naumia, chomoa. Akichomoa, ukimtoa nje, kwa hiyo utamrudisha mwanzo katika tendo zima. Kwa hiyo ukimtoa nje, akili yake itaanza na upya. Ndio maana mwingine anasema ah, umenirudisha nyuma. Kwa hiyo vile ukimrudisha nyuma, akija kuanza tena itakuwa ni njia rahisi kwako hata na wewe kufikishwa kileleni, kwa sababu atatumia pia muda mrefu ambao yeye utamsababisha aweze wewe kukuridhisha na yeye pia kukuridhisha. Sasa kitu kingine ambacho kinatokana mkikaa muda mrefu bila kukutana mwanaume na mwanamke ni swala zima la aibu. Aibu kwa namna gani? Kumekuwa na baadhi ya wapenzi labda wanakutana kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 4. Imagine mwanamke umemtongoza labda mkakutana kwenye seksi kwa mara ya kwanza, mkapeana muda wa miezi 2 ama miezi 3. Huyu mwanamke bado hajakuzoea katika swala zima la chumbani. Kwa hiyo mkija kuingia katika tendo la ndoa, mwanamke kuna namna ambavyo anakuwa na aibu na hofu juu yako. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanaume analalamika, yani huyu mwanamke nikikutana naye, yani anashindwa kuniandaa, anashindwa kukuandaa. Unampa muda gani yeye wa kukutana na wewe ili akusome vizuri, asome mazingira ya mwili wako jinsi ulivyo, vitu gani ambavyo unavipenda. Maongezi ya kwenye simu si maongezi ya kuwa kitandani pale ambapo unawasiliana na mpenzi wako. Kwa hiyo wanawake wanakuwa na aibu. Kwa nini aibu? Mnawaweka muda mrefu bila kukutana na nyinyi. Mkikutana itakuwa njia rahisi ya mtu kukuzoea. Kwenye simu haitoshi, ila Swala zima ukikutana kitandani itakuwa na muda wa mwanamke kuzoea na kuondokana na tatizo la aibu. Hata pia kuna baadhi ya wanaume basi chumbani anakuwa na aibu, anakuwa na wasiwasi kama hajiamini na kile ambacho anaenda kukifanya. Kwa nini? Ukiwa unakutana na mwanamke, yani labda kwa siku 3 nimekutana, siku 4 nimekutana, lakini hamna gap kubwa sana la kukutana, itakuwa na njia rahisi ya kwako wewe. Kwanza unamzoea mpenzi wako. Pili, utakuwa hauna wasiwasi wala utakuwa hauna hali ya hofu wala uoga. Kwa hiyo hivyo pia vinaweza vikakusaidia. Pia kitu kingine ambacho kinatokea basi mkikaa muda mrefu pasipo kukutana, kwa mwanaume kuna uwezekano wa kupata maumivu ya mgongo ama kiuno kwa mwanamke. Kwa hiyo kutokana na nini? Hali ya kukaa muda mrefu pasipo kukutana kimwili wewe na mpenzi wako. Pia kitu kingine kwa mwanamke kuna uwezekano wa kupata damu nyingi pindi unapoingia period. Kwa nini? Inasemekana wataalamu wa afya wanasema hivi kwamba pindi mwanamke anapokutana na mwanaume anamsaidia basi kupunguza moja hata maumivu ya tumbo labda na period, na kitu kingine ambacho kinapunguzwa ni uwezekano wa kutokwa na damu nyingi wakati akiingia period. Kwa hiyo pindi tunapokutana na wanaume zetu, wapenzi wetu, wanatusaidia basi kukata zile damu nyingi ambazo zinatakiwa kutoka wakati tuko period. Pia kitu kingine ni chunusi kwa wanawake. Chunusi inaweza kumtoka mwanaume ama mwanamke. Kwa nini chunusi? Kwa sababu mafuta yanakuwa yamejaa mwilini. Ili chunusi ziishe ni lazima ukutane na mwanaume ili yale mafuta yaweze kutoka. Ukiwa na chunusi haujakutana na mwanaume, utatumia dawa zote, lakini hali yako bado ikawa haiko sawa katika swala zima labda la uso, ama mwingine chunusi inaweza zikamtoka kifuani. Kwa hiyo yale yanakuwa ni hali ya mafuta yamejaa mwilini. Kwa hiyo pindi unapokutana na mwanaume ama mwanamke atakusaidia swala zima la uso wako kuwa soft kutokana na zile faida zetu za kufanya tendo la ndoa, na mwanaume pia anaweza kaondokana na hiyo hali ya kuwa na chunusi. Kama hujaelewa, nipo WhatsApp kwa ajili yako. Ni cheki kupitia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako. Ila ushauri wangu na washauri, msiwe mnapeana gap kubwa miezi 2 ama miezi 3 haukutani na mpenzi wako. Hii ina athari kubwa, kwani unaweza kumkosa wewe mpenzi wako akutana na wanaume wengine. Pia na washauri, kama kuna uwezekano hata kwa wiki basi mnakutana mara 2 ama mara 3, ili basi tuweze tukapata faida nyingi na kuondokana na haya madhara ambayo yanatokana. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram napatikana kama Mish_mapenzi, yani ni MISH_ mapenzi ya kawaida. Tipa wa Poda. Tipa wa Poda bado anaendelea kukupa sisitizo wewe mwanaume ambaye una tatizo basi la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kipi ambacho unatakiwa kukifanya? Si kwamba wewe mwanaume ambaye hujakamilika. Wewe ni mwanaume na unaweza ukarudi katika hali yako ya awali. Zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinasababisha basi wengi mwe mnawahi kufika kileleni, lakini Tipa wa Poda ndiyo jibu lako. Nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako, fanya kuzichangamkia ili uweze kuenjoy life ya kumegana. Ni kutamu sana. Bye bye.